Mimi namuitaga Mr. Casanova. Huyu ni rapa kutoka nchini South Africa. Nyinyi mnamfahamu kama rapa K.O au Mr. Cash Time kama anavyojiita mwenyewe Instagram. Ya mwamba ametangaza ujio wa remix ya ngoma yake inayofahamika kama Sete, ambayo amepanga kuiachia siku ya kesho kwa maana ya Ijumaa ya March 24. Sasa kwenye remix ya ngoma hii hapo amemvuta Diamond Platnumz kutoka Tanzania, lakini pia kutoka Nigeria Oxlade pamoja na Young Stunna. Huyu ni msanii mwenzake kutoka South Africa, ambapo alikuwepo kwenye original ya ngoma hiyo ya Sete, ambapo sasa hivi anakuja kumweka pia kwenye remix. Asa hii remix ni kwamba inakutanisha Afrika Mashariki, Afrika Magharibi pamoja na Afrika Kusini, kwa maana ya Diamond Platnumz yeye anatokea Afrika ya Mashariki, alafu Oxlade si Nigeria, yeye anatokea Afrika ya Magharibi, alafu ndo anakuja mwenye ngoma pamoja na huyo mwingine, wao wanatokea Afrika ya Kusini. So Sete ni ngoma ambayo imekutanisha hizo sehemu, hizo pande tatu hizo, kwa maana ya Magharibi, Mashariki pamoja na Kusini. Sete ni wimbo ambao unapatikana kwenye album ya K.O inaitwa SR3. Hii ni album yake ya 4 kutoka studio, ambapo iliachiwa rasmi Septemba 16 mwaka jana 2022. Lakini huu ni wimbo ambao ulishika namba 1 kwenye chati mbalimbali za nchini South Africa, na hadi sasa umepata baadhi ya double platinums. Yes, umefanya mauzo makubwa sana sana sana. Mwaka jana Sete ni ngoma ambayo ilishinda tuzo tatu, ikiwa ni best video kwa maana ya video yake ilikuwa bora, lakini pia Song of the Year na Best Collaboration kwenye South Africa Hip Hop Awards. So yeah, K.O ana historia nzuri na Tanzania bana. K.O alitufanyia mauaji kwenye ngoma ya Vanessa Mdee. He don't want nobody, nobody else but me. Unamkumbuka K.O, eh? Mr. Cash Time sasa ndo amekuja tena. Anakuja na remix ambayo amemchukua Diamond Platnumz ndani. So wakati huku kuna tetesi kwamba Alikiba ameshirikishwa kwenye album ambayo inadhaniwa kuwa ni ya Davido, na huku tunapata taarifa kwamba Diamond Platnumz anashirikishwa kwenye remix ya ngoma ya Mr. Cash Time K.O inaitwa Sete. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Mr. Cash Time ameishare hii cover. Sio cover actually, ameshare picha ambayo inamuonyesha ya mwanzo ni ya Diamond Platnumz, alafu anakuja yeye hapo, alafu anakuja Young Stunna, alafu anakuja Oxlade, alafu akaandika Sete Pan African Remix 24th March. Akamtagi Young Stunna, akamtagi Diamond Platnumz pamoja na Oxlade, alafu akatag bendera ya South Africa, akatag bendera yetu sisi hapa Our Pride, bendera ya Tanzania, alafu akatag bendera ya 234 ambapo ni Nigeria. So yeah, big shout to Mr. Cash Time and big shout to Diamond Platnumz, big shout to Oxlade pamoja na Young Stunna. Uko tayari kupokea Sete Remix, eh? Ndugu yako amefanya mauaji kule ndani. Alafu kuna Mr. Cash Time K.O, kuna Young Stunna, alafu kuna Oxlade Kulosa. Oya, so poa. So yeah, kesho tujiandae kwa ajili ya remix ya Sete kutoka kwa Mr. Cash Time K.O, lakini pia Diamond Platnumz leo ana jambo lake. Leo si ndio tarehe 16. Wacha tuendelee kusubiri itakuwaje. Eh bana, mimi naitwa Sarafina Jerry na hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi si ndo binti wa Jerry. Ni cheki Instagram sasa kama Sarafina Jerry official, just like that. I'm done. Bye.